Madereva hao walikamatwa mjini Narok kwa kubugia pombe kupita kiasi. Aidha, walikamatwa katika barabara ya Narok kuelekea Bomet usiku wa kuamkia leo na maafisa wa trafiki waliokuwa wakishirikiana na mamlaka ya usalama wa usafiri nchini. Na baraza la magavana limesema kuwa huenda huduma za kaunti zikalemazwa kufuatia kuchelewa kutolewa kwa mgao wa fedha za kaunti. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo Isaac Ruto, viongozi hao waliongeza kuwa mvutano unaoshuhudiwa kati ya tume ya ugavi wa mapato na mabunge ya kaunti kuhusu bajeti umechangia kuchelewa kutolewa kwa fedha hizo. Na kwingineko, mbunge wa Kibra Kenneth Okoth amesema kuwa ana imani kuwa shinikizo la muungano wa CORD la kuwepo kwa kura ya maoni litaungwa mkono na zaidi ya kaunti 30. Akizungumza katika dhifa ya iftar katika msikiti wa Aksa eneo bunge lake, Okoth alisema kuwa tayari wawakilishi wa wadi waliochaguliwa kwa tiketi ya muungano wa CORD wameanza kukusanya sahihi zitakazowezesha kura hiyo kufanyika. Hatimaye washukiwa watatu wa ujambazi wameuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi mjini Nyeri. Inasemekana kuwa watatu hao walikuwa wamemteka nyara mama mmoja katika barabara ya Ring Road. Kulingana na mama huyo Jane Wanjiru Njagi, majambazi hao walimvamia pale alipokuwa akitoka mjini Nyeri kwa shughuli zake za kila siku. Evans Murei, Citizen Nipashe.